Mchezo muhimu kwa taifa letu kwa sababu leo hatuzungumzii vilabu sana, tunazungumza kwamba vilabu hivi vinawakilisha taifa letu. Maanake kwa klabu ya Yanga wana nafasi kubwa ya kuweza kusonga mbele kwa sababu ya faida ya kwamba hawajaruhusu kufungwa goli lolote
Yeah.
Ndio.
wakiwa wamecheza katika uwanja wao wa nyumbani. Wanapokwenda kule Afrika Kusini sasa kushuka dimbani siku ya leo, wana nafasi kubwa kwa sababu sare yoyote ya magoli inaweza kuwaruhusu kwenda mbele.
Ndio.
Yeah.
Sare yoyote ya magoli, hata kufungana magoli 20, ila ikitokea wakatokea sare ya kutokufungana, kwa mujibu wa kanuni za CAF za sasa, hatua ya robo fainali hakutakuwa na dakika za nyongeza, isipokuwa watakwenda kwenye hatua ya matuta ambayo ndio itakayoamua nani arudi nyumbani na nani aende hatua ya nusu fainali.
Ndio. Ndio.
Kwa maana hiyo, kwa upande wa klabu ya Yanga ama timu ya wananchi wana nafasi kubwa, na kwa Tanzania tunapokuwa kuwaombea. Lakini cha pili pia Yanga wanakwenda wakiwa na faida ya kutokuwa na wachezaji muhimu ambao ni wagonjwa ama wenye kadi ambazo zitaweza kuwazuia kuto kucheza katika mchezo huo.
Ndio. Ndio.
Hivyo basi kwa upande wa Yanga, mimi kwa mtazamo wangu na kwa ninavyoiona, wana nafasi kubwa kwenda mbele kama watacheza mchezo waliocheza uwanja wa Benjamin Mkapa.
Mm.
Wakiweza kufanya hivyo na kulinda kule kuto kuruhusu kufungwa magoli, badala yake pengine mchezo waamue kutoka sare ili waende kwenye hatua ya matuta ama wapate magoli ya kufungana.